Mkuu wa mkoa wa Manyara Dkt. Joel Bendera ameuagiza uongozi wa halmashauri ya mji wa Mbulu kumpa taarifa za mapato hospitali ya wilaya hiyo na sababu za kukosa vifaa tiba na dawa. Dkt. Bendera amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali hiyo na kusikitishwa na msongamano wa wagonjwa waliokuwa wakisubiri kumwona daktari ambaye hakuwepo kazini, huku uongozi wa hospitali ukiwa hauna taarifa zake. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ana taarifa zaidi kutoka Manyara.
Mara baada ya kuwasili katika hospitali ya wilaya Mbulu, mkuu wa mkoa anakutana msongamano wa wagonjwa waliokaa kwa muda mrefu wakisubiri kumwona daktari wa zamu ambaye hakuwepo kazini.
Saa 2, saa 3.
Mbali na wagonjwa kukaa muda mrefu kusubiri kupata huduma, lakini mkuu wa mkoa na ujumbe wake wanashangazwa na taarifa ya hospitali hiyo kuwa haina vifaa tiba wala dawa.
Tunakosa madawa alafu na vitendea kazi kama gloves. Unapopima mgonjwa itabidi labda wakati mwingine mgonjwa aende kainunue kwa sababu sisi hatuna. Alafu vingine ni kama syringes hizi za sindano.
Kingine ni hivi hizi tunatoa tu copy hizi karatasi hizi prescription za kuandikia dawa.
Na hizo nazo hamna.
Zile za MSD hatuna. Ni hizi tunatoa copy ndio tunaandikia. Mara pengine pia hizi zenyewe zinaisha tunaandikia kwenye plain paper.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Mbulu, Anna Mbogo, anaelezea sababu za kukosa dawa pamoja na vifaa tiba katika hospitali hiyo.
Tatizo kubwa ambalo tunalipata MSD, dawa hatuna. Mnapeleka oda, lakini dawa unaenda kuzikuta ni chache sana. Kwa hiyo inabidi mpate ile out of stock ndio muweze kuagiza tena nje. Kwa hiyo zile process nazo mpaka kufikia kupata dawa, unakuta huku dawa zinakuwa zimekwisha. Na hata sasa kuna hela zimeingizwa kule MSD, lakini sasa ukienda kuweka oda, zile dawa ambazo ni muhimu, ambazo ndio wananchi wengi wanazihitaji, usipate kule MSD.
Kutokana na hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Manyara Dkt. Joel Bendera ameuagiza uongozi wa hospitali hiyo kumtafuta daktari aliyetoroka kazini na kumchukulia hatua za kinidhamu.
Kwa sababu haiwezekani yuko absent and you just keep quiet, you don't know where he is. Hatuwezi kukaa na watu wa namna hii. Watu hawabadiliki jamani, this is a different, huu ni tofauti, huu ni muda mwingine kabisa. Huu ni muda wa kufanya kazi. Kama mtu hataki kazi akakae afanye shughuli yake, let him go to his own private hospital. Hii ni government ya watu, ni serikali ya wananchi, ni hospitali ya wananchi, lazima wapate service. Sisi tunafanya kazi, mwenzenu amekaa anakula shushu, mwisho wa mwezi anapokea mshahara, asipopokea maneno.
Mkuu huyo wa mkoa pia ameagiza apewe taarifa za mapato ya hospitali hiyo na idadi ya wagonjwa wanaotibiwa kwa msamaha.
Na tena with a serious source inaongea kwamba nataka taarifa inisaidie kuweza kufanya wananchi wa Mbulu Hospital iperform the right way.
Kutoka Mbulu mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.